Ni matumaini yangu hamjambo, na kama ni hivyo basi karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Tuanze kwa muhtasari.
Rose Mrutu.
Lakini wengine 8 tumekushawapoteza.
Ajali ya barabarani ya ua wa Tanzania 8 mkoani Mbeya.
Warejeshwe kazini mara moja.
Maelfu ya watumishi warejeshwa kazini ni wale wasio na elimu ya kidato cha 4.
Benadeta Mgoya.
Wanawake wanaodai kutelekezwa na wanaume waliozaa nao wafurika kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Na Israel yashutumiwa kwa shambulio katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Syria lililoua watu 60.
Naam, watu 8 wamefariki dunia na mmoja amejeruhiwa katika ajali iliyotokea wilayani Chunya mkoani Mbeya iliyohusisha magari mawili ambayo ni basi la abiria la kampuni ya Igebensabo na gari aina ya Noah. Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Musa Taibu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 5 leo asubuhi, huku chanzo cha ajali hiyo kikitajwa kuwa ni mwendo wa kasi wa magari yote mawili. Abiria 8 waliofariki dunia wote walikuwa kwenye gari ya Noah. Raymond Nyamwihula anatuarifu zaidi.
Juhudi zinazofanywa na jeshi la polisi wakishirikiana na wananchi kunasua baadhi ya miili ya watu waliokufa kwenye ajali iliyohusisha basi na Noah. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Musa Taibu amefika eneo la tukio na kueleza chanzo cha ajali hiyo iliyohusisha magari mawili.
Kwa hiyo gari iliyotoka Chunya yenye namba za usajili T 649 DEA Noah, hii ndio iliyobeba watu 9. Watu 9 hawa waliotoka Chunya walikuwa wanakuja mjini Mbeya kwa ajili ya maziko kwenye msiba wa ndugu yao. Lakini kwenye kona hii kama ambavyo mmeona tumekutana na hiyo, tumeikuta ajali hiyo. Katika watu hawa 9, mmoja ndiye ambaye bado yuko hospitalini anaendelea kupata matibabu, lakini wengine 8 tumekushawapoteza, wamekushapotea. Dereva wa gari ya basi ambaye ndio aliyekuwa amekaa upande wa mwenzie, mbali na aliyekuwa anakuja kutoka Chunya, na yeye wanasema alikuwa na mwendo kasi kidogo, kwa sababu alivyomuona mwenzie anakuja alikuwa na kila haja na sababu ya kuona huyu anavunja sheria. Kwa kukaa upande wake angeweza akasubiri angalau mwenzie huyu anayevunja sheria apite, huku akijulisha au akitoa taarifa kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kabla hata ya kufika kule anakokwenda.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya pamoja na afisa wa Sumatra mkoa wamefika eneo la tukio na kutoa kauli kuhusiana na ajali hizo zinazoendelea kugharimu maisha ya watu.
Vyombo vyote ndani ya wilaya Mbeya kuanzia leo viwe kwenye sehemu zake za kazi na hatua kali zichukuliwe kwa wale wote ambao wanasababisha ama kwenda kinyume na taratibu ama sheria zile za barabarani.
Kwa hiyo kilichotokea ni yale makosa tu ya kiudereva, kwamba amehama kutoka upande wake amekuja upande wa mwingine. Baada ya kuwa wanaenda kuonana nani achipukie wapi, ndio ile wakarudi upande mmoja. Bahati mbaya haya magari yakawa yamegongana.
Mashuhuda wa tukio hilo nao wakaeleza kile walichokiona.
Gari kubwa ilikuwa imetoka chini na Noah ilikuwa imetoka huko juu. Wakati wa kuja hii kona akawa amelala, huyu wa gari kubwa akawa amelala upande wa mwenzake. Sasa huyo wakati anashuka ndio wakawa wameonana katikati, ndio kuna nili kugongana.
Mwendesha Noah alikuwa kasi, alafu na huyu wa Igembe naye kidogo alikuwa na kasi. Kwa hiyo wakashindwa kuovertake mwenzake.
Hii ni ajali nyingine ambayo inatokea ikitanguliwa na ajali iliyotokea juma lililopita ikihusisha basi la abiria na roli na kusababisha vifo vya watu 12.
Serikali imeamuru watumishi wote walioondolewa kazini kwa kukosa vigezo vya elimu ya kidato cha 4 warejeshwe kazini na kulipa mishahara yao yote ambayo hawakulipa kwa kipindi chote ambacho hawakuwa kazini. Kauli hiyo imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora George Mkuchika, huku akisisitiza watumishi wote walioajiriwa baada ya mwezi Mei mwaka 2004 hawatarejea kazini. Allen Silveri ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja mara baada ya kuwepo kwa malalamiko ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge.
Ninaomba sana serikali yangu tena na wabunge wenzangu wa CCM, tuitake serikali itoe tamko la kuwarudisha watendaji hawa kwenye kazi, sio kuwalipa. Haiwezekani mtu amefanya kazi toka mwaka 2004 unakuja kumfukuza leo. Hatuzungumzi swala la kulipwa mafao, warudishwe kazini, watoke kwa muda wao wa kustafu.
Baada ya hoja hizo kuibuka kutoka kwa wabunge mbalimbali bungeni, hatimaye Waziri wa Utumishi na Utawala Bora George Mkuchika akatoa kauli ya serikali bungeni.
Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja. B. Watumishi wa umma 1370 waliolegezewa masharti ya sifa za muundo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 30 Juni 2011 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini na waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria.
Lakini pia serikali ikatoa msimamo wa kutowarejesha kazini watumishi waliogushi vyeti wakati wa zoezi la uhakiki na kuchukuliwa hatua watendaji na wakuu wa idara walioshiriki kuajiri.
Watumishi waliowasilisha vyeti vya kugushi katika kumbukumbu za ajira zao hata kama walikuwepo kabla ya 2004. Pili, watumishi waliokuwepo katika ajira kabla 20 Mei 2004 ambao katika kumbukumbu zao rasmi kama vile taarifa binafsi, personal records, fomu za tathmini ya utendaji OPRAS na kadhalika, wale ambao walijaza taarifa za uongo, watendaji wakuu na wakuu wa idara za utawala na utumishi wote walioshiriki kuwaajiri watumishi wasiokuwa na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4 katika utumishi wa umma baada ya tarehe 20 Mei 2004 watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Kufuatia uamuzi huo wa serikali, baadhi ya wabunge nao wakatoa maoni yao.
Ni muhimu serikali kipindi kingine ijiridhishe kabla ya kuanza kuchukua hatua. Jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa, limeumiza watu. Kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wa umma, wengine wenzao waliobaki kazini wamekata tamaa, lakini hao kuna watu wanazungumza wamekufa kwa mishtuko, wamepata ugonjwa, wameparalyze kwa sababu ya mshtuko huo.
Kwa hiyo sasa walikuwa wanapoteza haki zao nyingi, wakati kosa sio la kwao. Kuna mtu tu ameamua mfumo huo ubadilike ghafla.
Hata mu bungeni tuko la saba wengi sana, lakini michango yetu na zile wenye madigrii.
Tamko hilo sasa linaondoa tafsiri tofauti kwa waraka wa serikali wa ajira wa mwaka 2004, lakini pia unaleta faraja kwa watumishi waliokumbwa na kadhia hiyo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Uamuzi huo wa kuwarejesha kazini watumishi hao umepokewa kwa furaha, kama Azam TV ilivyozungumza na baadhi yao mkoani Shinyanga ambao wana elimu ya darasa la saba na waliajiriwa kabla ya mwaka 2004.
Ninalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututetea ukweli, maana tulianza kujisikia unyonge. Kwa hiyo tunalishukuru sana Bunge kwa kuishauri serikali ili iturudishe katika kazi zetu. Maana mimi mfano nimetumikia miaka 25 nikiwa kama mtendaji.
Sasa kutolewa tu bila maandalizi, ukweli maisha yalianza kuwa magumu, maana nilikuwa sijajiandaa. Baada ya kusimamisha kazi, kwa sababu nilijifunza na mambo ya ukapenda, nilianza kutengeneza tu mambo ya useremala. Angalau sasa na useremala na wenyewe mzunguko wa fedha bado. Yaani kwa lugha nyingine watu bado maisha hela haijaenea sana kwa watu, kwa hiyo hata wateja wanapatikana mara chache.
Tarehe 19 mwezi wa pili nilipokea barua ya kusitisha ajira yangu kama mtendaji. Barua ile baada ya kuipokea nadhani nikatii maagizo kama barua ilivyoniambia kwamba ajira yangu imesitishwa. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maazimio yao kwa leo, na mimi ina maana ya kwamba baada ya kusikia, nina maana mpaka sasa hivi ina maana yangu kwamba sina hata hamu ya kula kwa sababu nimeshiba baada ya kusikia ile nani ajira yangu imesharudishwa.
Na hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, George Mkuchika akiwa katika viwanja vya Bunge. Waziri, habari ya jioni.
Naam. Naam.
Na kama tulivyoweza kuona
nzuri, habari za Azam.
Nzuri kabisa waziri. Tumeona kuna hoja kwamba kwa nini mlikuwa kimya muda wote mpaka swala hili likasikika hivi karibuni bungeni na kuhojiwa pia na TUCTA wakati walipokutana Morogoro mwishoni mwa wiki iliyopita.
Hili jambo hatukuwa kimya kwa sababu kama unavyofahamu serikali inafanya kazi kwa maandishi. Waingereza wanasema government moves on paper. Ndivyo tulivyofanya tangu mwanzo. Swala hili lilipoanza limekuwa likitolewa ufafanuzi mara kwa mara, na mpaka wakati ambapo yametolewa maagizo kwamba wale ambao wasio na sifa wasimame. Kwa hivyo hatukuwa kimya, tulikuwa tunawasiliana na mikoa na wilaya na mamlaka za ajira.
Meliambia bunge leo kuwa warejesho walipe kwa kipindi walichokuwa wamesimamishwa. Kuna muda maalum mlioweka kwa ajili ya kupata haki zao hizo?
Tumesema hivi, hawa wale tuliowataja kwamba warejeshwe kazini, maana yake ni kwamba serikali imebaini kwamba hawakustahili kuachishwa, kwa sababu kama nilivyoeleza pale bungeni asubuhi kwamba tangu waraka unatoka wa kwanza ulisema watumishi wote waliokuwa kazini 2004 kabla waraka ule haujatoka wataendelea kufanya kazi zao mpaka watakapostaafu. Na kundi la pili ni lile ambalo la watu 1370 wale 2006 mamlaka mbalimbali za serikali za mitaa na zilisema zimekosa watu wenye sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Wakawaleta masuala yale utumishi. Utumishi ikapeleka hoja ile kwa katibu mkuu kiongozi ambaye ni mkuu wa utumishi wa umma. Yeye akatoa ridhaa, akalegeza masharti, akaidhinisha wale watu 1370 waajiriwe. Kwa hivyo lile kundi la mwanzo lililokuwepo kazini kabla ya 2004 na lile kundi ambalo liliajiriwa kwa kibali cha katibu mkuu kiongozi, wale walipaswa waendelee na kazi mpaka wanapostaafu, kila mmoja kulingana na umri wake. Sasa ilipokuja kwenye utekelezaji sehemu mbalimbali, baadhi yao wamebakishwa, baadhi yao wamewaachisha. Ndio maana tumefanya uchambuzi tukaona kwamba tutoe maelekezo hayo.
Nikushukuru sana waziri kwa ushirikiano wako.
Tukisalia bungeni mjini Dodoma, Spika Job Ndugai ameongoza kwa mara ya kwanza kikao cha bunge katika mkutano wa 11 baada ya kukosa mkutano wote wa 10 kutokana na kuwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu nchini India. Spika Ndugai, baada ya kuongoza kikao cha 5 katika mkutano wa 11, amesema aliyopitia ni mapitio ya kila mwanadamu, huku pia akiwashukuru wote waliomwombea apone na hatimaye arejee katika afya yake. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Bungeni mjini Dodoma, majira saa 3 kasoro dakika 5, Spika Ndugai anaingia ukumbini kwa ajili ya kuongoza kikao cha bunge kwa mara ya kwanza tangu arejee kutoka India.
Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
Kisha sauti yake ikasikika tena wakati akiomba dua ya ufunguzi wa bunge.
Asanteni sana Mheshimiwa Bunge.
Wabunge wakashindwa kuzuia hisia zao kwa kumpigia makofi, na walipopata kuzungumza kila mmoja akieleza kuguswa na kutokuwepo kwake kwa muda.
Kwa kweli nivunje tu kanuni yako na mimi niseme tunafurahi kukuona, karibu sana bungeni.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi ni kupongeze kwa kurudi salama, tulikumisi pia.
Punde baada ya kipindi cha maswali na majibu kilipoisha, Spika Ndugai akatoa shukrani zake kwa wabunge na kugusia hali aliyopitia.
Baadhi yenu labda hamjawahi kulazwa hospitali mkiwa mnaumwa sana, halafu somehow ukawa uko kama peke yako peke yako kidogo, halafu ukaona jinsi ambavyo mawazo yanavyokuja yanavyozunguka, na wakati mwingine dalili zilikuwa zinataka kuonyesha kama kesho kunaweza kusikuche hivi. Ina raha yake na tabu yake kidogo. Siwaombee mpitie katika mambo hayo, nawaombea msipate machungu hayo.
Kama hiyo haitoshi, akawatoa hofu wabunge kubainisha ugonjwa ni hali ya kawaida kwa kila mwanadamu.
Mwanadamu sio jiwe, ni lazima kupita katika mapito, na kila mwanadamu ana mapito anayoweza kupitia kutegemeana na tunaoamini alivyopangiwa. Kwa hiyo ukiupata msalaba unaubeba kwa amani. Endelea kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwamba msalaba wangu na mimi usiwe mzito sana.
Spika Ndugai amekuwa nchini India kwa matibabu kwa zaidi ya kipindi cha miezi mitatu baada ya kuondoka nchini mwezi Januari mapema. Amerejea mapema April hii.
Naam, bado naendelea kuwa nasi hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hillary. Askofu Zakaria Kakobe ahojiwa uhamiaji juu ya uraia wake, asema hana wasiwasi. Na mjadala wa bajeti ya waziri mkuu wazidi kunoga bungeni Dodoma.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna nami Charles na mwenzangu Rose. Zaidi ya wanawake 1000 wamejitokeza katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakidai wametelekezwa na wanaume waliowapa ujauzito na kuwaacha bila kutoa huduma mbalimbali za watoto hao. Kutokana na wingi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameamua kuongeza siku za zoezi hilo kutoka siku moja hadi siku 5. Kisha utatolewa wito kwa wanaume waliozaa na wanawake hao wafike ofisini kwake kwa mahojiano zaidi. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Zainabu Selemani.
Mapema asubuhi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo wanawake wengi wamejitokeza ili watoe kilio chao cha kukimbiwa baada ya kuzalishwa. Kilio kikubwa cha wengi ni kukosa huduma za watoto wao, hivyo mkuu wa mkoa anasisitiza watapata msaada sahihi.
Kama ulishawahi kupokea pesa ya matunzo alafu baba yule akakutoroka, au hajawahi hata kukupatia, au alikuwa anakutisha ili alinde ndoa yake, wewe ubaki na mateso, kwa namna yoyote ile usiwe na hofu, mwarobaini umepatikana.
Wanaosikiliza malalamiko haya ni wanasheria pamoja na maafisa kutoka ustawi wa jamii ambao wanabainisha hali ilivyo.
Yetu kwanza tuwasikilize wanawake 300, na katika kuwasikiliza kwetu tunaandika maelezo yao, lakini pia yule ambaye amekuja kulalamikiwa mwanaume naye ataitwa. Tuna barua za wito ambazo watapatiwa, wataitwa nao pia tutawasikiliza.
Alafu tutatafuta namna ya kuwasaidia wazazi wawili jinsi ya kumsaidia mtoto wao.
Huwa tunapokea kesi nyingi sana za malalamiko ya aina mbalimbali ya kina mama kutelekezwa na watoto, kutelekezwa na familia, migogoro ya ndoa. Na ukilinganisha na hali ya sasa kwa wateja ambao wanapokelewa hapa, kwa kweli tunaona mwitikio ni mkubwa. Sasa na hii hali inatuonyesha kwamba kina mama sasa wanatambua haki zao.
Wanawake waliojitokeza wakaeleza maswahibu wanayokumbana nayo.
Yaani mwisho wa kumhudumia mtoto wake ni mwezi wa 11, 20,000 tu mpaka leo. Nishapeleka barua za serikali za mtaa, nimechoka. Nishapeleka barua za ustawi wa jamii, nimechoka. Nishapeleka barua za dawati, nimechoka, na hakuna hata moja alokwenda.
Yule mwanaume hamtaki mwanaye. Mtoto kishakuwa mkubwa, kishafikia miaka 17, lakini hamtaki, na tangu yuko darasa la 4 alikuwa hatoi huduma ya mtoto, ya kula, ya kila kitu.
Baadhi ya wanaume wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya zoezi hili.
Pita katika mazingira nikashangaa pia na kushangaa kwamba kumbe waliotelekezwa katika jamii ni wengi mno sana kuliko ambao wanakaa katika ndoa zao.
Ni ishara ambayo inaonyesha kwamba huduma za ustawi wa jamii katika Tanzania, katika nchi hii zinahitajika namna gani. Wengi hawajui. Ukimuuliza kila mtu anaona kama tunaenda vizuri tu. Lakini maafisa na wataalamu wa ustawi wa jamii ambao wanahudumia jamii kila siku, haya tunayoyaona wanapambana nayo.
Kwa siku 5 katika ofisi ya mkuu wa mkoa kutakuwa na zoezi la kuwasikiliza wanawake ambao wametelekezwa na wanaume waliozaa nao na kushindwa kutoa matunzo kwa watoto. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tuliangalia hilo zaidi hapa studio ambapo tumemwalika Anti Sadaka Saidi, ni mshauri wa kisaikolojia. Karibu sana.
Asante sana Kachazi.
Jambo hili kisaikolojia linaweza kuwasaidia vipi hawa kina mama ambao wamejitokeza kwa wingi sana katika ofisi ya mkuu wa mkoa?
Jambo hili nikiliangalia kwa upande wa kina mama, kwanza limewapa ujasiri, ndio sababu unaona wametokea wengi sana. Halafu pia unajua mtu akishakukosea halafu akakimbia. Sasa hivi kina mama wanaona ehe, time ya mimi pia kulipiwa sasa imefika. Na pia inaonyesha wazi kwamba ukiangalia ule umati ulioko pale, the extent of this, kiasi cha hili tatizo ni kubwa sana, sio ambalo tu tunaweza tukalifumbia macho hivi hivi. Kwa hiyo kina mama wamepata ule mwamko wa kwamba kwa mara ya kwanza kuna mtu yuko tayari kutusikiliza na kujitetea na kututetea, kwa sababu wengi wanafeel kwamba ni wanyonge na hawana haki.
Kisheria lina nguvu gani suala hili?
Kisheria lina nguvu, lakini sasa naliangalia kwa namna ambayo tunawezaje kuprove kwamba huyu baba aliambiwa akakataa. Kuna ambao nimewasikia wanasema tulikwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna procedure zilifuatwa, lakini kuna wengine inawezekana hawana hizo document wameweka. Lakini kuna challenge kubwa sana. Kuna mwingine atasema mimi hata sikujua kama mwanamke alipata mimba. Tuna prove vipi kwamba huyu kweli alikuwa na taarifa au alikuwa hana taarifa? Na mwisho kabisa tunaiangalia kwamba ni kipindi ambacho ni very tete, kwa sababu kisheria wataingia pia kwenye mtafaruku, kwa sababu hawa ambao wamejitokeza, kwa sababu najua mwisho tutakuja, tutakwenda, tutaangalia habari za DNA. Kuna kuvurugika kwa familia nyingi sana hapa, na inaweza ikafikia point umekwenda ukijua huyu ni wa huyu, kumbe huyu sio wa huyu. Kwa hiyo pale pia kisheria inaweza ikaja vurugu nyingine pia.
Kwa hili ambalo amelifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na kina mama wengi wamefurika katika ofisi yake, tunaweza kusema idara ya ustawi wa jamii imeshindwa kufanya kazi zake, au wanawake hawa hawana elimu ya kujua kwamba haya matatizo wanaweza pia kuyapeleka ustawi wa jamii?
Wengi sana. Hilo la kwanza la kwako naweza kuliangalia kama ni jibu, kwa sababu ukishaingia kwenye vurugu hasa na una mtoto, una feel kwamba huna nguvu ya kufanya, huna wa kukutetea, sawa. Lakini sasa alichokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kama amewapa nguvu, amechaja, amewapa uthubutu kwamba yoyote ambaye alikuwa huko amelala nataka atoke. Lakini pia ukumbuke kwamba haya mambo wakati mwingine huwa tunayashughulikia sana kifamilia. Bahati mbaya familia huwa zinaogopa aibu. Kwa hiyo wakati unapoogopa aibu ndio mama anashindwa Kutoka mbele na kusema wazi. Lakini sasa kwa sababu sasa, na pia inawezekana wakati alipokuwa anahangaika kushughulikia hili jambo alikuwa anatishwa, nitakuua, nitafanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, au ndugu wa upande wa pili wanakuja wanampa pressure kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa hivi anafeel kabisa kwamba serikali, mkuu wa mkoa wako hapa kunilinda mimi, kwa hiyo hakuna cha kuogopa, wacha mimi nitoke mbele.
Baadaye tutarajie nini? Kwamba tutaona kina baba wakijitokeza kusaidia hawa watoto ambao walikuwa wamewatelekeza, wakati huo kina baba nao wakitaka kufanyike vipimo kujua kweli kwamba ni watoto wao.
Charles, naogopa sana kwa sababu sitaki tuangalie wakina mama, sitaki tuangalie kina baba. Ishu yangu kubwa ni watoto, watoto wanajibebaje. Nimesikia kuna mama hapa anasema mtoto wake ana miaka 17. Huyu kijana yuko kwenye kipindi cha kujiuliza babangu ni nani, na inawezekana huko nyuma hizi vurugu zote mtoto anaambiwa kwamba labda baba ndio ana tatizo, baba ndio ana tatizo, baba ana tatizo. Siku mtoto atakapokuja kukutana na baba kwanza, alafu baba akampa hadithi nyingine, mtoto anakuwa anachanganyikiwa kabisa. Lakini pia naogopa huyu mtoto ambaye siku zote baba yake alikuwa anamkataa, alikuwa anamkataa, leo mambo yamefika kwa mkuu wa mkoa, baba anakubali. Itamuongezea mtoto that feeling of babangu hanitaki, hanitaki kwa hiari, hakuna mapenzi. Kwa hiyo ukimwangalia huyu mtoto jinsi atakavyoipokea ni kwamba sitakiwi, sina thamani. Na ninaomba niseme wazi kwamba nimeona kuna watoto kuanzia watoto wa miaka 3, 5, wawa watoto wa miaka 3
Kuna mtoto wa Kichina pia aliwepo.
kabisa kuna feeling of rejection pale, na nasikitika kwamba ile video ya yule mtoto wa Kichina ndio imekwenda viral, kwa sababu atakapokuja kuwa mkubwa itamjia, kumbe mimi nilikuwa ni mtu wa matatizo, nilitupwa nikatengwa, halafu kumbe mimi sifanani na hawa wengine. Kwa hiyo naomba kabisa watu ambao wako kwenye the whole process nzima kuwa sensitive sana na jinsi watakavyomaliza mtafaruku wa watoto. Otherwise tuna tatizo kubwa zaidi.
Tukushukuru sana. Ni Anti Sadaka Saidi huyo, mtaalamu wa saikolojia akituelekeza hayo.
Asante sana.
Nadhani hili zoezi linaendelea mpaka siku ya Ijumaa.
Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha kifo cha mwanamke mmoja ambaye majina yake hayajafahamika mara moja, aliyefariki dunia baada ya kusombwa na maji usiku wa kuamkia leo katika eneo la majengo ya chini jijini Arusha. Mwanamke huyo amekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 25 hadi 30, amekutwa na mauti baada ya mvua kubwa kunyesha jijini humo kuanzia majira ya saa 4 za usiku hadi saa 10 alfajiri na kusababisha madhara mengine ya maji pamoja na uharibifu wa miundombinu mbalimbali. Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi kutoka Arusha.
Mashuhuda wanasema tukio hilo limejiri usiku wa saa 6 baada ya mwanamke huyo kusombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka kwenye mtaro na baadaye mwili wake kuokotwa kwenye mto umbali wa mita chache kutoka eneo hilo.
Mimi wakati nipo kwenye doria usiku, kuna binti alikuwa anatokea nje ya Dodoma usiku kwenye mnamo wa saa 6. Binti huyo basi akawa amechukuliwa na maji.
Mwili wa mwanamke huyo umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Katika eneo la Sakina, kama ilivyo kwenye baadhi ya maeneo ya mkoa wa Arusha, mvua hizo zimeonekana kusababisha uharibifu mkubwa kwa mali zikiwemo thamani mbalimbali kwenye makazi ya watu.
Hakuna kilichobaki ndani ya nyumba hii, kila kitu. Na watoto walitakiwa waende shule leo.
Mzee Daniel Sanare anasema hivi sasa familia yake haina pa kuishi kutokana na nyumba yao pamoja na vitu vyote vya ndani kuharibika.
Tatizo tu ni watu tu. Tatizo ni mitaro hii, watu wamejenga, wameziba. Kwa mfano hii hapa ni barabara maji kutoka barabara kutoka nje kutokezea kule, wameziba. Hapa kuna mtaro wa maji ya mvua ambao haupaswi kuzimwa hata siku hii, lakini watu wameziba, wamejenga juu ya mtaro. Maji yote yametoka huko, yameshindwa pa kupita, yakaingilia nyumba hii. Kwa hiyo nyumba hii ukiingia hakuna kilichobaki hata tone.
Ndo kama mlivyoona hivi haya madhara yaliyotokea namna hii, mafuriko imekuja imebomoa bomoa na kuharibu manyumba ya watu. Kama unavyoona kule juu kuna watoto ambao wamechomolewa juu ya bati.
Na hii yote ni watu ambao wamekuja kujenga kwenye mkondo wa maji.
Athari nyingine ya mvua hizo imeikumba hoteli ya kitalii ya Lush Garden ambayo uongozi wake unasema maji pamoja na matope yamezingira hoteli hiyo na kuharibu kumbi, vyumba vya kulala pamoja na mashine mbalimbali. Nyuma yangu hapa ni bati ambalo linaonekana, ambapo tunaarifiwa kwamba usiku wakati mvua ikiendelea kunyesha, watoto walikuwa wakitolewa juu ya paa. Kwa hivyo ili kuokoa maisha ya watu wa eneo hili ambao walikuwa na hatari ya kupoteza pengine maisha kutokana na mvua hii kubwa iliyoanza majira ya saa 4 za usiku. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Huko Mwanza nako watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia na wengine watatu wamejeruhiwa katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa, baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba waliokuwa wamelala usiku wa manane kufuatia mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo. Jeshi la polisi mkoani humo limewataja waliofariki dunia kuwa ni mtoto wa miaka 2 Musa Baraka na dada yake Mariam Simon waliofariki baada ya kukosa msaada walipoangukiwa na ukuta. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Innocent Alois.
Ni Jumatatu ya majonzi iliyoanza vibaya kwa wakazi wa mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa jijini hapa, baada ya alfajiri kushuhudiwa vifo vya watoto wawili na wengine watatu wa familia hiyo kujeruhiwa vibaya.
Ilikuwa saa 11 alfajiri niliposikia kelele, na tukafika tukakuta tayari nyumba imekwisha anguka. Tukaanza jitihada za kuweza kuyatoa matofali kuweza kuokoa, na tukakuta tayari watoto wawili wamekwisha fariki dunia.
Tukawa tumewasaidia wale majeruhi kuwabadili nguo. Tukamuuliza yule dada ameumia wapi, akadai ameumia jointi za miguu na humu kwenye nyonga na mbavu. Kale kavana kengine ambako ni majeruhi kakawa kameumia kichwani, humu kakawa kamevimba, yule mama naye akawa ameumia miguu.
Hii ni kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa manane na kubomoa ukuta wa nyumba waliokuwa wamelala.
Nyumba ilianguka ikaangukia kwa ndani, tukafunika wote, mimi na watoto wangu na mama yangu. Sasa ipo tufunika hapo, tukaanza kupiga kelele kupiga kelele. Kwa baadaye mtoto wangu wa miaka 2 ambaye ni Musa akawa amekata roho. Watoto wangu naye tena wa pili Mariamu naye akakata roho.
Walionusurika katika ajali hiyo ni pamoja na mama wa marehemu hao Ndabacha Simon, bibi yao Linda Lukoba na ndugu yao wa miaka 5 Samson Simon, wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Nyamagana Butimba.
Baada ya kufika hospitali walikuwa hali zao hazikuwa nzuri, kidogo tukajitahidi kuwapa huduma ya kwanza ikiwa pamoja na kuweza kuwastabilize na kuwaondolea ile adha ya maumivu waliokuwa nayo. Kwa sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi zaidi na baadhi ya matibabu.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Ahmed Msangi, licha ya kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, ametoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi kwenye makazi hatarishi kwa mvua zinazoendelea kunyesha.
Kwa wale ambao wana nyumba ambazo zimejengwa kwa matofali ya udongo ambayo sio strong, ni vizuri sasa hivi waanze kutengeneza utaratibu ili kuepusha maji yasiyo yanaweza kusogea katika kuta zile zisije zikaharibu na kusababisha madhara kama yaliyotokea.
Wakati miili ya marehemu ikihifadhiwa katika hospitali ya Rufaa Bugando, imeelezwa kuwa hili ni tukio la kwanza kutokea jijini hapa tangu kuanza kwa msimu wa mvua za masika. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Naam, baada ya athari hizo za mvua kubwa ambayo katika sehemu mbalimbali nchini leo imenyesha, tupate utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim. Jamal.
Naam, huu ni msimu wa mvua za masika kama nilivyotangulia kusema awali, na tunasisitiza kwamba mvua hizi zitanyesha sana tu katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo tunashauri na tunasisitiza sana tu wakazi ambao wanaishi mabondeni waendelee kuchukua hatua stahiki kutokana na hizi mvua ambazo zinanyesha na zinaendelea kunyesha katika maeneo mengi hapa nchini. Na sasa tuangalie utabiri wenyewe wa hali ya hewa usiku huu ukoje na hapo kesho. Karibu sana. Naam, usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo haya yote ya Ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora. Hali kadhalika maeneo ya pwani ya kaskazini, pwani ya kusini hadi hapa katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo mengine ya nchi yaliyobakia yatakuwa na hali ya mawingu, Mvua katika baadhi ya maeneo usiku huu, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugudha. Hapo kesho sasa, maeneo yote haya ya pwani ya kaskazini tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi, isipokuwa tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa vikitarajiwa kunyesha katika maeneo hayo. Tunasisitiza wakazi wa mabondeni waendelee kuchukua hatua stahiki. Ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo, hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, na tunasisitiza tena maeneo haya tukitarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa vitarajiwa kunyesha. Athari za mvua hizi zimeanza kuonekana, hivyo tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza kwamba wakazi wa mabondeni wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Maeneo mengine yaliyobakia tutatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, hadi wakati mwingine tena, asante.
Askofu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Zakaria Kakobe ameitikia wito wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na uraia wake. Mara baada ya mahojiano hayo, Askofu Kakobe amewaambia waandishi wa habari alikuwepo nje ya ofisi hizo kuwa hana wasiwasi na uraia wake, kwani anatambua kuwa yeye ni Mtanzania na kwamba mwaka 1974 alijiunga na kupewa mafunzo ya Jeshi la Ukombozi, hivyo kinachofanywa na idara ya uhamiaji ni utekelezaji wa majukumu yao ya kazi. Kwa upande wake, afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Crispin Ngonyani amesema amelazimika kumuita kumhoji ili kujiridhisha na taarifa alizozipata kutoka kwenye vyanzo vyao.
Ulinzi na usalama miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania. Sasa mimi kama mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam ninaweza kumwita mtu yoyote, aidha ofisini au nikimkuta barabarani. Natoa kitambulisho changu na muonesha mimi ni afisa wa uhamiaji, kwa mamlaka nilionayo nataka ujitambulishe kwangu, wewe ni nani. Kwa hiyo inawezekana kupitia sources mbalimbali tumepata taarifa, ndio maana tukawaita hawa watu. Kwa hiyo tunawaita kwa sababu ya vyanzo vya habari vilivyotupa, tunataka kujiridhisha taarifa hizi tulizopata ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo tuko kwenye mstari wa sheria kabisa.
Mwaka 1974 baada ya shule ya sekondari, nyakati zile bado ukimaliza kidato cha sita, kwa mujibu wa sheria unatakiwa kwenda katika Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa mimi nilijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, inaitwa wakati ule Operation Ukombozi. 1974, manake ni miaka 44 sasa. Nimeenda kuwa trained kama mwanajeshi. Maana hiyo miaka 44 nimepita. Leo sasa ndio naanza kuzungumza stori za uraia. Unaona haionyeshi kama kuna very good organization. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuona kwa nini sasa. Hilo ndio inaleta shida kidogo.
Askofu Kakobe. Turejee tena bungeni mjini Dodoma ambapo majadiliano ya kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2018-2019 yanaendelea huku baadhi ya wabunge wakihoji vipaumbele vinavyowekwa na serikali. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Majadiliano kwa wabunge kuhusiana na makadirio na mapato na matumizi katika ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2018-2019 unaendelea hapa bungeni mjini Dodoma, ambapo swala zima la gesi pamoja na viwanda na lenyewe nalo limeibuka na kutaka vipaumbele viweze kuangaliwa na kutiliwa mkazo ili kuhakikisha kwamba inafikia Tanzania hiyo inayotakiwa.
Sasa swali langu la kwanza, hivi ni bahati mbaya kwamba hotuba ya Waziri Mkuu imeshindwa kuliona jambo hili kuwa ni kubwa na ikaamua kuliacha, au serikali imeamua kuachana nalo? Kwa sababu naona jitihada kubwa zinaanza kwenda kwenye Stiegler's, umeme wa maji. Mimi sina matatizo nao, inawezekana ndio uamuzi, lakini Stiegler's kwenye ilani haimo. Ilani tumezungumza gesi, nishati ya gesi, tena kwa sehemu kubwa sana, na hii ndio ilikuwa imani ya Wanalindi na Mtwara kwa serikali ya awamu ya tano.
Kuna watu walipata majeraha na vilema Lindi na Mtwara. Kuna mali za watu, lakini tukaamini kuna neema kesho.
Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jamani, hatuna rais wa kanda, tuna waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiwafanye viongozi wetu wakawa viongozi wa kanda, haiwezekani, na mtakuwa hamtutendei haki. Hivi na sisi ambao spika unatoka Dodoma, mbona unawaruhusu wao kusema? Kwa nini usituruhusu si wa Dodoma tuseme sana ili shida zetu zisikilizwe? Haitawezekana. Hili jambo lazima tujue, viongozi wakishakuwa wa kitaifa wanaongoza taifa la Tanzania na sio sehemu walikotoka.
Aliyemwachia jimbo alikuwa ni waziri wa mambo ya nje. Wafadhili wote alikuwa anazungumza nao, hakuwapeleka Mtama, alituletea na sisi Geita. Ni hiyo tu mheshimiwa.
Naam, hayo ndiyo yaliyotokea bungeni leo. Naam, kwa leo basi hatuna la ziada, tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari, na usikose kujiunga nasi tena kesho panapo majaliwa. Hivi sasa basi tunampisha Hashimu Ibwe, anakuja na mshike mshike viwanjani. Ukiendelea kumtizama kwa nyuma huko, mpishi mdogo nadhani kuliko wote duniani. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa alamsiki.
Mimi ni Rose Mroto.
Usiende mbali, jiandae kwa mshike mshike.